Mtu mmoja aitwaye Musa Opigi Ocharo, miaka 19, Mjaruo, Mkristo, bodaboda na mkazi wa kijiji cha Morotonga. Kwanza kabla kufa alijeruhiwa kwa kupigwa kichwani na kitu kizito na mtu ajulikanaye kwa jina la Peter Marita na kusababisha jeraha kubwa kichwani mwake. Baada ya tukio hilo, mtuhumiwa alikimbia kusikojulikana na juhudi za kumtafuta zinaendelea. Huyu victim amefariki dunia akiwa anaendelea na matibabu katika hospitali ya DDH Mugumu pale. Chanzo cha tukio bado kinachunguzwa, lakini hii kesi ina utata kwa sababu hatujajua huyu bodaboda kama kweli alikuwa na pikipiki au alikuwa hivi, ndio tunafuatilia, hatujajua, lakini kazi yake huyu ni bodaboda, lakini wakati wa tukio hatuna uhakika kama kweli alikuwa na bodaboda alikodiwa au ni chanzo ni sababu nyingine. Hilo tukio lingine la ajali mnamo tarehe 30 mwezi wa 3 2022 majira ya saa 5 maeneo ya stendi mpya barabara ya Idao kwa mkuu wa wilaya, gari namba T 482 DWM Fuso mali ya Wanyancha Chacha ikiendeshwa na mtu mmoja aitwaye Charles Marwa iliacha barabara kumgonga mwendesha baiskeli aitwaye Joseph Paulo miaka 42, Mkuria, mkazi wa Mugumu, mkulima, na kusababisha kifo chake pale pale. Chanzo cha ajali hiyo ni mwendesha hiyo Fuso kumchenga mwendesha bajaji, kwa akaingia mkono ambao sio kwake, akamgonga mwendesha baiskeli kusababisha kifo chake pale pale. Dereva alishindwa kumudu hilo gari na kusababisha kifo cha huyo mtu. Kwa hiyo mtuhumiwa amekamatwa na kielezo gari kituoni kwa upelelezi zaidi. Baada ya uchunguzi kukamilika atafikishwa mahakamani. Wito wangu ni kwamba madereva wafuate sheria, waendeshe vyombo vyao kwa kufuata sheria za usalama barabarani, na waendeshapo barabarani wawe makini, wahakikishe wasitumie kilevi cha aina yoyote na mwendo, fuatilia taratibu zilizo katika vile vya mwendo. Wao wanasoma zile vibao vya barabarani ambavyo vinaelekeza gari lisafiri kwa mwendo upi. Watu wanajiendea tu, ili mradi wanaendesha gari basi, ili mradi wanaendesha.